Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd.
Sallallahu alayhi wasallam.
Naam, mpenzi mtazamaji na wewe kipenzi chetu mfuatiliaji wa darasa muhimu sana, darasa za Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali kupitia chaneli bora kabisa hii ya Sheikh Yusufu Diwani Online TV. Kama kawaida ni wajibu wetu sisi kukuletea wewe mambo mazito, darasa nzito ambazo zenye kukupa manufaa katika afya na maisha kwa ujumla wake. Kama kawaida studio tunaye mwenyewe Gogol Bahari Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali. Mimi napenda kumwita mwalimu wa walimu kwa sababu ni mwalimu wangu. Sheikh Yusuf Diwani, kwanza ni kuamkie maamkizi ya Kiislamu. Salamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, shukran sana. Naamini wa afya wa mzima kabisa.
Alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, niko salama na kama jinsi ambavyo tunavyoendelea kuadilisha umma na jamii kwa ujumla.
Naam. Naam. Tayeb, shukran. Naam, mpenzi mtazamaji, huyo ndio mwamba mwenyewe Gogol Bahari Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali. Niko naye hapa katika kuhakikisha kwamba unapata vitu vilivyokuwa bora, vitu sahihi kwa mujibu wa kitabu kitukufu cha Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Mustafa Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Yusufu Diwani, leo nataka kidogo tutoke nje katika baadhi ya mambo, kwa kuwa tumeweza kuzungumza katika darasa zilizopita, tumeweza kuzungumzia baadhi ya majini mashaitani wenye kuathiri katika afya na maisha ya mwanadamu, na tumeweza kuangalia baadhi ya dawau kutokana na mimea iliyotajwa ndani ya Qur'ani, mimea ambayo ameisema Bwana Mtume Muhammadi.
Naam, sahih. Naam, sahih, sahih. Sallallahu alayhi wasallam.
Tumezungumza mambo mengi haya, lakini mambo haya yote yanamlenga mwanadamu katika kumsaidia katika afya na maisha yake kwa ujumla.
Naam, na maisha yake. Sahih,
Lakini ndani ya haya yote tukabaini baadhi ya mambo.
sahih,
Miongoni katika mambo ambayo yanayomsibu mwanadamu katika afya na maisha yake kwa ujumla ni kitu kinachoitwa uchawi.
sahih,
Tumeangalia uchawi ni nini katika darasa nyingi, aina za uchawi na kadha wa kadha. Lakini sasa swali la msingi Sheikh Yusufu Diwani lipo hapa, na mpenzi mtazamaji anayefuatilia hivi sasa naamini na yeye atakuwa anatamani kufahamu hiki kitu, kwa kuwa watu wengi kinawasumbua.
sahih, sahih,
Mtu anaambiwa amerogwa, yani amefanyiwa uchawi, aidha ameharibiwa mfumo wake wa kazi au ameharibiwa mfumo wake wa masomo, biashara zimeharibiwa, afya imeharibika, waharuma jara na mambo mengineyo mfano wa hayo yameharibika.
sahih,
Lakini maharibiko hayo anaambiwa amefanyiwa uchawi, maharibiko hayo anaambiwa amerogwa. Sasa Sheikh Yusufu Diwani, kwa niaba ya mpenzi mtazamaji anayefuatilia darasa zetu kutoka hapa Sheikh Yusufu Diwani TV ya Ulaini, vipi utamjua mtu anayekuroga?
Sahih,
Vipi utamfahamu? Maana hiki najua ni kipengele muhimu Sheikh Yusufu Diwani.
sahih.
Nakumbuka maneno ya hikma ambayo anasema, nadhani itakuwa Ibn Taymiyyah. Anasema kwamba al-urufi bil mashakir nisfu, Ibn Qayyim Jawziyya, mwamba mwenyewe huyu.
Huyo ni Ibn Qayyim al-Jawziyya. Aywa,
Anasema al-urufi bil mashakir nisfu al-ilaj.
ilaj.
Kulitambua tatizo ni nusu ya matibabu.
Sahih,
Ili nijue kwamba uchawi sasa unaenda kuondoka, ili nijue sasa nakwenda kupona na kwenda kutatua shida zangu, matatizo yanakwisha, shida kadha.
sahih.
Nani anayeniroga? Nitamjuaje anayenifanyia uchawi? Hii inakuwaje Sheikh Yusuf Diwani? Karibu mwalimu.
Tayyib, Allahu akbar.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam.
Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd.
Naam.
Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, wala yuflihu sahiru haithu ata.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Naam.
Ndugu zangu, al-akhi Sheikh Yusuf na Makate Bila shaka suali lako ni zuri sana, ya namna gani utamjua mtu ambaye anayekuroga.
Naam. Anayekuroga.
Hili ni swali lakini si jepesi kama unavyofikiria, ni swali gumu.
Naam. Allahu akbar. Naam.
Lakini kuna njia tatu maalum kabisa za kumjua mtu ambaye anayekuroga. Yaani zipo njia tatu za msingi ambazo ukizifanya hizo njia tatu unaweza kumbaini dhahir shahir mtu anayekufanyia uchawi live kabisa.
Allahu akbar. Live.
Lakini katika njia hizo tatu mimi nitaeleza asrau tariqatin, yani njia nyepesi zaidi miongoni mwa njia za kujua man saharaka, nani amekuroga.
Allahu akbar.
Yani katika zile njia tatu, si nitakwenda katika zote, bali nitaeleza njia moja tu ambayo ni nyepesi, ambayo kila mtu anaweza kuitumia njia hiyo na akambaini anayemroga, alafu akachukua tahadhari, kwa sababu ukijua kwamba madhara yanatoka sehemu fulani utachukua tahadhari.
Naam. Nyepesi. Allahu akbar. Tahadhari. Naam. Na.
Na Qur'ani inatuambia, Mwenyezi Mungu anasema khudhu hidharakum. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema chukueni tahadhari. Yani ukishapajua kuna mahala pana mashaka, pana matatizo, au kuna mtu ambaye ni hatari upande wako, kinachotakiwa wewe kufanya ni kuchukua tahadhari kutokana na mtu huyo. Lakini tahadhari haiwezi kuja ila baada ya kujua kwamba hapa si salama, huyu si salama, matendo yake si mazuri upande wangu.
Naam.
Hapo ndio unaweza ukachukua tahadhari biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Na hapo Sheikh Yusuf Diwani, kabla hujaendelea mwalimu wangu, samahani kidogo kwamba nimekuuliza swali hili kwa sababu leo tunapata mikanganyiko katika jamii, katika familia zetu, kwamba mtu anaambiwa tu maneno na mtu aidha ameenda kwa mganga au ameenda kwa waganga washirikina, ameenda kwa mganga mshirikina, sijui ameenda, yani anaambiwa anayekuroga mama yako mzazi au anayekuroga ndugu yako au baba yako.
Naam. Naam. Sahih. Sahih. Shirikina. Baba yako.
Sasa mtu anapata kazi kubwa sana ya kuambiwa tu, na siku zote unaambia vya kuambiwa uchanganye na vya kwako.
Sahih.
Sasa sisi kwa mujibu wa Qur'ani sio tuchanganye vya kwetu. Tunayo Qur'ani na Sunna.
Tuna sunna za Bwana Mtume.
Nikaona hapana, leo Sheikh Yusuf Diwani kwa lugha nyingine wanasema kama utuangalizie, utuambie.
Sahih.
Naam mwalimu, endelea.
Naam. Kwanza kabla sijafika moja kwa moja katika kusema sasa tunaangalia, maana yake tunataka kumjua huyo mchawi.
Naam. Ndio.
Lakini tunaposema tunaangalia, haina maana tunapiga ramli. Ieleweke vizuri, anayepiga ramli hiyo ana hukumu zake na Mola wake.
Naam, tayyib.
Mimi niseme kwanza, inna sahira walladhi yalja'u ila sahiri min ajli ma sihru al-akharin huwa kafir mathalu sahiri nafsihi.
Naam.
Siku zote kwanza tunasema inna sahira, hakika ya mtu anayeroga, kwa maana mchawi, walladhi yalja'u ila sahiri, na yule ambaye yeye hajui uchawi ila anamjua mchawi, anaenda kwake huyo mchawi, min ajli ma, kwa sababu yoyote ile anayekwenda kwake, sihrul akharin, kwa ajili ya kuwaroga wengine. Yani mtu anayekwenda kwa mchawi ili huyu mchawi amrogee mtu mwingine, huwa kafir. Bila shaka huyu anayekwenda kwa mchawi ni kafiri. Lakini mathalu sahiri nafsihi, mfano wa mchawi mwenyewe, yani mchawi ni kafiri, na anayekwenda kwa mchawi ili huyu amrogee mtu mwingine, basi wafahamu wanaingia katika hukumu ya kuwa makafiri.
Kafiri.
Ingawa ulama baadhi wanasema hawa ni maasi, yani wanaingia katika hukumu ya kuwa wameasi tu katika hali za namna hiyo.
Naam.
Lakini kadhalika waqala alqadiru ala kulli shay'in qadir, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala yuflihu sahiru haithu ata, na wala hawezi kufaulu mchawi kwa mbinu zake za kichawi, hawezi kufaulu mchawi kwa taratibu zake za uchawi, hawezi kufaulu mchawi kwa namna anazofanya katika uchawi wake, kwa namna atakavyokuja, iwapo wewe utakuwa umepata taaluma, umepata maarifa, umepata ujuzi wa namna ya kublock na kuziwia mashambulizi yake yasije upande wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Allahu akbar. Wa ta'ala. Naam.
Na tunasema siku zote Ukishajua mbinu ya kubloki matatizo ya mchawi, basi ajilan au ajilan fasawfa yanqalibu sihru ala sahiri nafsihi.
Naam.
Tunasema iwe ni kwa muda mrefu au kwa muda mfupi, fasaufa yanqalibu sihru, uchawi unaweza ukageuka. Uchawi huo unaweza ukageuka ala sahiri nafsihi, ukamrudia mchawi mwenyewe anaye kuroga. Ukijua zile mbinu za kublock ule uchawi, alafu unaugeuza, unakwenda kwa anayekufanyia uchawi katika hali za sahihi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Unarudi kwake mwenyewe. Tayib. Naam. Wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika wa kathiran ma nash'ur ma sha'ara walau limarrat fi hayatihi bintikasi mufajiatin, mara kadhaa kuna matukio ambayo huwa tunayaona yanashangaza. Mfano, kuna mtu anashuka kiuchumi ghafla.
Naam.
Sababu za yeye kushuka kiuchumi hazipo, lakini utaona ghafla tu ilikuwa ni mfanyabiashara mkubwa, yani kuna kutokea matukio ya ajabu ajabu yanavuruga vuruga ile mali yenyewe, hatimaye anajikuta ni mtu ambaye amefilisika, hana chochote. Ni miongoni mwa dalili mbaya sana za uchawi, lakini hasa ukiwa kuna asbabi ghairi mafhuma, sababu ambazo hazifahamiki kuwa hivi kunatokana na nini katika hali za namna hiyo.
Allah. Naam.
Lakini kadhalika wa hayatihi, hata mtu ile haia yake, umbile lake, mvuto wake. Yani ghafla alikuwa na mvuto na watu, akiongea na watu wanamuelewa, akikaa na watu wanamkubali, akifanya biashara na watu inawini, akifanya kazi na watu inakwenda.
Naam.
Lakini ghafla akaona kuna mabadiliko, sivyo tena ilivyo katika hali ya namna hiyo. Wasihati, hata katika afya yake, ghafla ameingia katika maradhi, maradhi hayajulikani vyanzo vyake, hayana maarifa, ni taarifu kusema haya ni maradhi fulani na mfano hayo. Wa harakati, hata katika zile haraka zake alikuwa anafanya kazi na makundi ya watu wenye hali nzuri, lakini sasa wale wenye hali nzuri hawataki hata kumuona wala kumsikia. Ni hatari sana.
Allah.
Wa madharihi wa amalihi wa usrati, hata katika familia yake pia na mfano hayo. Fayamradha min duni sababin, kuna mtu anaumwa bila sababu zinazofahamika kidaktari. Wala yaqwa ala alharakat fajiatin, na utaona ghafla alikuwa mfanyakazi hataki kazi, anaacha, sitaki tena kazi, sitaji na kufanya masala ya namna hii.
Allahu akbar.
Wayashuru bidhiqi walhazal, na wakati mwingine utaona mtu anapata dhiki ya nafsi, na wakati mwingine anakonda sana. Hana dhiki ya kusema labda hali halali vizuri, anakula vizuri, analala vizuri, lakini anakonda siku baada ya siku, anakwisha. Wayakhsar wayansa, lakini na kila anachofanya kinapata hasara, na anakuwa anasahau sana alahdath. Anaweza akafanya tukio mwenyewe alafu anakataa mimi sijafanya. Wayasu wayashrut dhikruhu, lakini kadhalika vile vile utaona anasahau sana, na wakati mwingine yani akili yake inakuwa inachanganyikiwa changanyikiwa, akifanya anachanganyikiwa katika asili mradi anakuwa katika mazingira kama hayo. Lakini kadhalika vile vile wayaktaib, na anakuwa ni mtu mwenye msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo unakuwa mwingi sana, wayahzan, na anakuwa ni mtu anahuzunika sana. Kila ukimwona unamuona ni mtu ambaye alitawaliwa na kiwango kikubwa cha huzuni.
Cha huzuni.
Lakini kadhalika wayashuru bilqunuti walinhimak, wakati mwingine anakuwa ni mtu ambaye anaelekea kukata tamaa katika majambo yake. Walinhimaki, na sala zima la kutaka kujinyonga, kujiua, kujidhuru na mfano hayo, unakuta ni matukio ambayo yanakuwa yanajiri sana katika hali za namna hiyo.
Allahu akbar. Al-iktiabu.
Naam.
Naam.
Sasa lakini haya matukio yanatokea duna ayi sababin maradhiyin, bila sababu yote ya kimaradhi. Fayatasaalu madha bi, anaanza kujiuliza sasa, mimi nina tatizo gani? Mimi nina nini? Kwa nini kila siku iwe mimi tu?
Mimi.
Kwa nini matukio yote mabaya yawe yanakuja kwangu tu? Walimadha, na kwa sababu gani iwe hivi? Wa kaifa, na vipi iwe kwangu tu? Wama sababu, sababu ni nini? Wa ghaliba ma yakunu mashuran, lakini sisi tunamwambia mara kadhaa ukiyaona haya wewe umerogwa.
Sasa nitajuaje ni kwa nimerogwa na nani nimerogwa?
Sasa ndio tunakuja katika yani asrau tariqati, yani njia nyepesi kabisa, litaarifa man alladhi saharaka, ili upate kujua alokuroga we nani.
Naam. Na hapa Sheikh Yusuf Diwani, kwa niaba ya mpenzi mtazamaji, ulituambia kwamba katika njia ya kumjua aliyekuroga, njia ya kumjua anayekufanyia uchawi ziko tatu, ila umetuahidi kwamba Leo utatupa moja ambayo ni nyepesi zaidi.
Naam, sahih. Sahih. Naam, sahih. Sahihi kabisa.
Ni nyepesi zaidi.
Sahihi kabisa.
Naam.
Hakika. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mimi natoa hiyo njia nyepesi zaidi sasa.
Allahu akbar.
Ndio naanza sasa.
Inshallah mwalimu.
Wewe ndugu yangu ambaye unataka kumfahamu mtu aliyekuroga, naanza na wewe Sheikh Yusuf na Makati. Wewe unataka kumjua?
Naam.
Na ndugu yangu pale anayetufuatilia naye si anataka kumjua.
Nani anayemroga?
Tunasema kum bil wudu. Kwanza simama, nenda sehemu safi, vaa mavazi yako safi, chukua udhu.
Naam.
Ndio tunaanza hivyo.
Ndio tunaanza hivyo.
Naam.
Naam.
Chukua udhu.
Tayib.
Kabla an tanama, hii inatakiwa ni wakati wa usiku kabla hujalala. Chukua udhu.
Naam.
Wa bidaa bi salati rak'atayn lillahi ta'ala. Alafu utasali rakaa mbili, inaitwa salatu ru'ya.
Allahu akbar.
Inaitwa salatu Ru'ya.
ru'ya. Naam.
Sasa unanuiaje? Utasema usalli rak'atayn sunnata haja.
Naam.
Ru'yata man saharani lillahi ta'ala. Allahu akbar. Ndio haja yake. Aiwa, inaitwa salatu ar-ru'ya.
Allahu akbar.
Sala ya kumuomba Allah kuonyesha aliyokuroga. Sasa kabla hujalala, wabda bi salati rak'atayn lillahi ta'ala. Utasali rakaa mbili ambayo inaitwa salatu ru'ya.
Naam.
Wa inda sujud, pale unaposujudu sijida ya mwisho sasa, pale ambapo ukitoka katika sijida ile unakuja unatoa salamu. Ud'u, anasema ud'u rabbaka qailan, utamuomba Mwenyezi Mungu, utasema ukiwa pale katika sijida, Utasema Allahumma arni fi manami ru'yan tubayinu fiha illati wa sababaha wa ilajaha.
Naam.
Narudia tena.
Naam.
Allahumma arni fi manami ru'yan tubayinu fiha illati wa sababaha wa ilajaha. Haya maneno utayasema takriban kwa hisabu isiyopungua mara 1000 ukiwa pale katika Utasema mara Wa baada an tantahiya salatak, yani ile 1000 kisha kamilika, unainuka kutoka katika sijida, alafu unatoa salamu.
sijida. Naam. 1000.
Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Ukishatoa salamu. Wa baada an tantahiya salatak, baada ya kuwa ushamaliza hizi raka mbili salatu ru'ya, iqra nafsa du'a sabiq dhikrihi, kadhalika utasoma tena ile dua. Allahumma arni fi manami ru'yan tubayyin li fiha tubayyin fiha illati wa sababaha wa ilajaha, mara 100. Baada ya kuwa tayari ushatoa salamu pale, sasa utasoma hii dua mara 100.
Naam.
Kisha baada ya hapo, waqum bisalati ala rasulil karim, kisha utamswalia Bwana Mtume Muhammad Mara 100.
sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Bimashiati llahi biidhni sayajaluka ma lam ta'lam. Allah subhanahu wa ta'ala atakuletea picha katika usingizi wako itakayokubainishia mtu fulani na vitendo vyake anavyofanya kwako na matukio yake anayoyafanya kwako. Alafu Allah atakuletea pia ndani ya usingizi huo na utatuzi wa kuondosha zile sihiri ambazo huyo fulani uliyemuona katika ndoto yako amekuroga biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Allah anakupa sababu, anakuambia fanya hivi, tumia hiki, tumia hiki, au fanya utaratibu huu, basi uchawi uweze kuondoka, shughuli zako ziwe nzuri, biashara zako ziwe nzuri, afya yako itengemae, familia yako ikae salama na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar.
Hadhihi ay asra'u tariqati lita'rifa man alladhi saharaka.
Naam.
Hii ndio njia nyepesi katika njia ambazo za wewe kufahamu na kujua aliyekuroga ni nani, huyu anasababisha matatizo yanayokusibu katika hali za aina kadhaa. Nafikiri nimejibu swali.
Allahu akbar. Na mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusufu Diwani TV Online, natumai umestafidi, umepata faida kubwa sana. Mimi huwa napenda kumchokoza Sheikh Yusufu Diwani kwa sababu najua katika yale yanayomchokoza tunapata faida. Na mimi na wewe umepata faida siku ya leo, umejua namna gani njia nyepesi kabisa ya kuweza kumjua anayekuroga, anayekufanyia uchawi. Haina haja kwenda kwa washirikina kumshirikisha Mwenyezi Mungu, sijui kupiga ramli uangaliziwe ya nini.
Tena cha kuangaliziwa na kuangalia mwenyewe, cha kuangalia mwenyewe ni bora zaidi kuliko cha kuangaliziwa.
Sahihi. Ni aula zaidi.
Fanya utaratibu huu. Naam shekhe.
Al-akhi, kuna msemo unasema al-ainu shahidun afdalu min al-adhan. Jicho moja linaloona ni bora zaidi kuliko masikio mengi yaliyosikia.
Mengi yanayosikia sikia. Allahu akbar. Umeona mambo hayo? Kwa hiyo muhimu ni wewe kuchukua utaratibu huu. Wallahi biidhnillahi tabaraka wa taala utapata kufahamu mambo mengi sana ya kimsingi. Utajua nani anayekufanyia uchawi, nani anayekuroga. Wala usibanduke hapa Sheikh Yusuf Diwani TV Online, navyofahamu kwamba kwa kuwa tumeanza hivi tutakwenda mpaka kujua, na ukishamjua yule anayekufanyia uchawi, ukishamjua yule anayekuroga, nini ufanye? Urudi tena hapa hapa, tutakuelekeza. Lakini pasina kusahau nikukumbushe tu kwamba jambo kubwa, jambo adhimu, jambo ambalo la kwenda kubadilisha hali za watu, jambo la dua kubwa, dua ambayo lazima ufanye usajili wako mapema.
Sahihi.
Hii ni special kwa ajili yako kwako wewe peke yako na familia yako.
Sahihi.
Hili sio la public, hili ni la kwako wewe peke yako. Unatuma maoni yako kwa Sheikh Yusuf Diwani, unazungumza naye, unamweleza shida zako, matatizo yako, nini kinakukwaza, alafu unapewa utaratibu. Kumbuka hii ni dua kubwa, dua kubwa kabisa ya aina yake, ni dua ya kubadilisha hali za watu kutoka katika hali fulani kwenda katika hali nyingine. Na tunaposema hali fulani kwenda katika hali nyingine, maanake kutoka katika hali mbaya kuja katika hali nzuri, kutoka katika maradhi kuja katika kupona, kutoka katika dhiki kuja katika faraja, kutoka katika mambo ya mfumo kama haya, lakini yanikuhusu wewe na familia yako.
Sahihi.
Wai mapema, nafasi yenyewe ni chache, watu waliohitajika 35 na watu 35 ni watu wengi. Sasa ukichelewa katika idadi ya hawa 35 itakuwa umeanguka. Wai mapema sana, wasiliana na shekhe. Namba hizo zinazopita hapo chini ndio za kuwasiliana na Shekhe Yusuf Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali, utapata faida kubwa. Shekhe Yusuf Diwani, nakushukuru sana sana kabisa, lakini na maswali zaidi ya 100, ila leo nasema niishie hapa.
Naam. Insha Allah.
Allah akitujalia, tunapokuja lijalo nitakuuliza swali muhimu sana shekhe, katika hizi njia za kumfahamu huyu mtu ambaye anayekuroga.
Tayib. Naam. Sahihi.
Umeshamjua tayari anakuroga, baada ushajua anakuroga, Shekhe Yusuf Diwani, nimemuona ni mama yangu mzazi, nimemuona ni mjomba, nimemuona ni shangazi, binamu yangu na wengineo mfano wa hayo, nini nifanye ili Shekhe Diwani nitakuuliza siku ya kesho.
Sahihi. Insha Allah.
Siku ya kesho, na maana ili nisimchoshe mpenzi mfuatiliaji. Sasa hivi chukua udhu, fanya utaratibu huu.
Usalli sunnata salati alhaja liruyati man sahharani lillahi ta'ala. Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Sami'a Allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamd. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahu akbar. Rabbi ighfir li warhamni. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi.
Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Sami'a Allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamd. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahu akbar. Rabbi ighfir li warhamni. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Naam, unapokuwa hapo katika sijida sasa utasoma dua hii kwa hisabu ya mara 1000. Allahumma arni fi manami ru'yan tubayyinu fiha illati wa sababaha wa ilajaha. Allahumma arni fi manami ru'yan tubayyinu fiha illati wa sababaha wa ilajaha. Allahumma arni fi manami ru'yan tubayyinu fiha illati wa sababaha wa ilajaha. Ikitimia mara 1000, kisha Allahu akbar. Attahiyatu barakatu assalawatu at-tayyibatu lillahi. Assalamu alayka ayuha an-nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Kisha ukiwa umekaa katika mkao huo huo utasoma maneno haya mara 100. Allahumma arni fi manami ru'yan tubayyinu fiha illati wa sababaha wa ilajaha. Allahumma arni fi manami ru'yan tubayyinu fiha illati wa sababaha wa ilajaha. Allahumma arni fi manami ru'yan tubayyinu fiha illati wa sababaha wa ilajaha. Utasoma mara 100. Kisha ukishafika idadi ya mara 100, kisha utamswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mara 100. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad Kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, mara 100. Kisha baada ya hapo utakuwa umemaliza utaratibu na insha Allah utapanda kitandani, sasa utalala. Allah subhanahu wa ta'ala atakuonyesha muujiza insha Allah.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.